Dakika 90 zimetamatika kunako dimba la Airtel Stadium huko mkoani Singida, mnyama Simba akiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Shukrani za pekee zimwendee Elie Mpanzu ambaye aliingia na kufunga bao safi zaidi akimalizia pasi kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Alama tatu muhimu ndicho kitu ambacho nakwambia mashabiki wa klabu ya Simba, huambii wala kuwaeleza chochote juu ya Elie Mpanzu. Hii leo amekuwa mwokozi na yeye akafanya staili ya kujifuta na kujiosha madhambi yote ambayo yalikuwa yanamfuata hapa nyuma, mazonge yote leo amejisafisha zaidi Elie Mpanzu. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam, tuko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi wa dakika 90 na matukio yote muhimu tuko nayo hapa, tutagusa moja baada ya jingine. Hassan Sadam, mnyama Simba ameibuka na ushindi muhimu zaidi akiwa ugenini mbele ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulikuwa na dalili kwanza kwamba mchezo unaweza kutamatika kwa sare ya bao 1-1, lakini kocha Steve Barker anafanya mabadiliko, anaingia Elie Mpanzu na anakuja anaipatia Simba bao la ushindi ambalo limeipatia Simba alama tatu muhimu kwenye mchezo wa hii leo.
Kwa saa ya 1-1 ndio.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kabla hatujaenda kwenye matukio makubwa zaidi ambayo yametokea kwa siku ya hii leo?
Kwanza naweza ni tuseme wachezaji wote hii leo walikuwa wamecheza chini ya kiwango chao ambacho hatujawazoea kuwaona Simba na Singida Black Star. Hapakuwa na ile intensity ya kwenye mechi ambayo tulikuwa tunaiona, watu walikuwa slow.
Tunatarajia.
Tulikuwa tunaiona sana slow building, tulikuwa tunaziona Singida Black Star structure yao ya ulinzi hii leo ukiitazama kuna muda inaacha nafasi nyingi. Leo klabu ya Simba unaweza kauliza magoli kabla hujasema hujaanza kuzungumzia magoli, goli walofungwa Simba, wala goli walofungwa Simba kabisa unaona ni structure ya ulinzi imefanya uzembe wa wazi kabisa, unaoshuhudia mabeki wawili ambao wana kimo kumzidi hata aliyeruka, ndio anakuja kuruka juu yao anafunga goli.
Yes.
Kwa hiyo unatazama kwa hiyo structure ya ulinzi haikuwa vizuri. Tazama timu zote mbili leo ilikuwa zikipoteza mpira kwenye nini zile transition, unaona kabisa hakuna timu ile muunganiko wa timu wachezaji kujituma.
Yes.
Kwa hiyo unaona mpaka nilikuwa naona anamuuliza mwenzangu wakati tunatazama mechi, hawa wachezaji wamechoka.
Yes.
Yaani mpaka najiuliza wamechoka kwa sababu labda nikafikiri ratiba ya mechi inafanya wachezaji wanachoka kiasi kile. Kwa hiyo nikaona labda huu mbanano wa ratiba unaweza ukaona ukasababisha tuendelee kuona mechi ambayo kama hii leo ambayo tumeiona hatujaona ikituvutia zaidi. Simba hutu tunamzungumza kuanzia tarehe 1 alicheza vizuri.
Yes.
Tukaja tukamwona akacheza na B19, tukasema labda kwa sababu B19 ni daraja ya kari cha kawaida, hatukuona ubora wa Simba.
Wako wana quality ya kawaida.
Hii leo amecheza na Singida Black Star ambao ni quality yake, lakini hatukuiona ile Simba ambayo tuliona kwenye dabi. Leo unaweza kusema tena Simba ilikuwa tofauti kuanzia Simba ya kipindi cha kwanza na Simba ya kipindi cha pili.
Cha pili. Tumetazama baadhi ya matukio yaliyotokea, bao la dakika ya 7, bao la Anicet Oura akimalizia mpira ambao ulipigwa kichwa na kiungo wa Simba Alassane Kante katikati ya mabeki wawili wa Singida Black Stars, anakuja anafunga.
Ndio. Alassane Kante, ndio. Ndio. Ndio.
Golikipa Metacha Mnata alifanya kazi nzuri, lakini mabeki wake walikuja kumwangusha na kumruhusu Anicet Oura kuutia mpira kimiani. Tumekuwa tukiwa lom Singida Black Stars kwa shape yao ya ulinzi ambao tunasema ni unbalanced, yani haija balance vizuri.
Ya ulinzi ndio. Kuna some spaces zinaachwa ndio ambazo ni za wazi.
Tunawata zinaachwa mianya mingi sana inaachwa, ambayo kwa wachezaji wa Simba, mtu kama Anicet Oura, mtu kama Libasse Gueye, una mtu kama Clatous Chota Chama ambaye ana jicho zuri la kupiga pasi.
Ndio. Chota Chama ambaye ndo brain, yani ndio.
Kama unatazama bao la pili tutakuja tuligusie pia, wanaweza wakakudhuru.
Ndio.
Singida Black Stars kuna wakati walionyesha ile matumaini ya kwamba tumerejea kwenye rhythm nzuri na tunazihitaji hizi alama tatu. Tuanze na scenario ya penati ambayo ilifanyika kwa upande wa Simba.
Ndio.
Alikwenda kufanyiwa obstruction mchezaji wa klabu ya Simba Libasse Gueye, lakini mwamuzi akasema ilikuwa ni tunasema ni faulu ya kawaida ambayo haikumshawishi yeye kuweka mkwaju wa penati.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wako wewe, jinsi ulivyotazama movement ilivyokuwa mpaka anakwenda chini Libasse Gueye, je, ilistahili kuwa penati au mwamuzi alikuwa sahihi?
Ndio. Bado unajua kila mtu akiwa anatafsiri engo za penati, unajua leo tutazungumza, tumeanza na ya kwanza hiyo ambayo ilikuwa ni mapema, ni dakika ya 13, dakika ya 7 ya mchezo.
Yes.
Libasse Gueye aliweza kuingia katikati, alifanya vizuri akakati inside kwenye box ile la 18. Mchezaji akapita katikati kama kumfanyia obstruction, japokuwa hakumgusa. Lakini dhamira yangu kama na tafsiri dhamira, dhamira ilikumfanyia obstruction Libasse Gueye.
Yes.
Kwa hiyo ilitakiwa itenge kuwa mkwaju wa penalty, lakini kwa sababu hakuwepo na contact baina ya Libasse Gueye na mchezaji wa Singida Black Star, hapo ndipo unakuja kuhukumu kwamba haikuwa nini, haikuwa mkwaju wa penalty. Huo ndio uhalisia kwamba ile ya kwanza ya Libasse Gueye haikuwa penalty kwa mtazamo wangu mimi, kutokana kwamba Libasse Gueye ndiye aliingia kwenye 18, beki wa Singida Black Star alipita mbele yake ili kama alitaka kufanya obstruction.
Yes. Tunakwenda kwenye scenario ya pili pia ambao pia kuweza kwa upande wa Singida tunatazama tukio mawili.
Ndio.
Alifanyiwa foul Khalid Aucho, mwamuzi pia akuona kama inastahili kuwa penati.
Khalid Aucho ndio.
Aliushika mpira ndani ya 18 beki wa klabu ya Simba Rushine De Reuck, bado mwamuzi hakuona ni penalti, akatenga kwa foul, kwa kona.
Rushine Dairoke, ndio.
Lakini pia tukio alilofanyiwa Joseph Gede na mlinda mlango wa klabu ya Simba Jibril Kasali.
Joseph Gede, ndio.
Haya yote matukio matatu nataka tuende nao kwa pamoja kabla hatujaja kuangalia bao la pili na bao la kusawazisha kwa upande wa Singida Black Stars.
Tuanze na ya kwanza, tuanze na ya Rushine.
Khalid Aucho.
Tuanze na ya Rushine De Reuck kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza.
Rushine De Reuck, okay.
Ile ukitazama ni clear penalty kwa sababu aligongeshwa mpira katika eneo, kwa sababu tunasema mpira, nafikiri mtazamaji naye atakuwa ananitazama.
Mkono. Yes.
Mpira kuanzia hapa mpaka hapa, ukigusa huku katika mwili huu sio nini?
Hiyo sio penalty.
Sio penalty. Mpira ukigusa kuanzia hapa, ina maana kuanzia hapa kushuka chini, huu ni mkono.
Yes. Clear penalty.
Akishika katika eneo la 18. Sasa kuna unajua unasema kuna ile mpira umefuata mkono. Unajua kuna watu wanapenda ball to hand ni
Yes, kwa maana ya ball to hand, lakini kuna hand to ball.
Mtazame Rushine, tukikuwa na nini picha za marejeo, ukimtazama Rushine De Reuck wakati anaenda kufanya, alikuwa anaenda wakati anaenda kum harass beki wa nini kiungo wa Black Star Lamin Jaju, alikuwa amekunja mikono usawa kwamba ana prevent kwamba asifanyeje asiguse mpira.
Lamin Jaju. Yes.
Lakini baadaye wakati ile kwenye ile hali ya wakati jamaa zile chenga zake na nini, akajikuta amegeuza, yes, alijikuta amegeuza mkono, akagongeshwa mkono.
Anampindua pindua.
Ina maana ule mkono wake ulizuia, uliufanyia obstruction mpira kutoenda sehemu, kuingia katika eneo la box la 18, kuingia kwenye ile eneo la 18 lote.
Kwa hiyo mkono wake ulifanya denial of goal scoring opportunities kwa upande wa Singida Black Stars.
Yes, ndio Sio, yani haikuwa ni nini cross ambayo ilikuwa inakuja ndani, ina maana hapo kwenye 18, lakini ina maana aliuzuia kwa mkono wake.
Yes. Kwa hal
Kwa jicho la mwamuzi. Sasa aliyetakiwa kumsaidia ile engo sio mwamuzi wa kati, kwa sababu ile engo ilikuwa ni eneo ni 18, lakini upande wa kibendera.
Mohamed Mkono ndo alikuwa upande wake ule.
Yes, ndo alitakiwa awepo kumsaidia mwamuzi.
Kwa hiyo hapo wewe umemlinda mwamuzi wa kati Hussein Katanga.
Hapo mimi mwamuzi wa kati Hussein Katanga, labda kama na engo naye aliwepo ilisaidia, kwa sababu tunasema mpira unapokuwa kwenye ile box la 18, mwamuzi anatakiwa kwenye ile D.
Yes.
Kwa pale napo ni mwamuzi naye tunaweza kumlaumu, lakini zaidi sana anatakiwa tumuulize maswali mengi ya kujibu ni mkono ambaye alikuwa, kwa sababu ilikuwa kwenye laini yake.
Yes. Twende kwa scenario ya Khalid Aucho.
Scenario Khalid Aucho alikuwa mtu wa pili kufikia mpira. Mtu wa kwanza kufikia mpira ni Kagoma, Yusuf Kagoma, na golikipa naye alikuwa shafika.
Akaenda akaucheza.
Wakati ule Khalid Aucho anakuja aliburuza miguu kusawa mpira wa chini.
Okay. Kwa hiyo pia penati hapo hakuna.
Hapo no penalty.
Twende kwenye scenario ya mwisho, mambo ni mengi kweli.
Sasa penalty ya ile ya Joseph Gede na nawaza, unajua nilikuwa nawaza baada ya mwamuzi kufanya maamuzi na alikataa kabisa, unaona kwa mikono, wakati alikuwepo na alikuwa ni mtu wa kwanza kulitazama tukio.
Scenario ya tatu, Joseph Gede na Jibril Kasali. Yes.
Lamine Moro ka Lamine Moro alipiga mpira.
Ibrahim Moro.
Nani huyu Lamine Jaju kumradhi, ndiye aliyepiga mpira.
Lamin Jaju. Yes.
Jibril Kasila akasave. Kama alienda alifanyaje? Alikuwa kwanza kusave, hakuushika mpira bali kama aliupanchi mikononi ukadondoka chini. Ila anakuja kuchukua ya pili, na maana baada ya kumaliza kufanya save ya ile shoot ambayo alipigiwa, anakuja kufanya save, tayari mpira ulikuwa ushatoka mbele yake. Upo miguuni mwa Joseph Gede. Joseph Gede alikuwa mtu wa kwanza kuucheza mpira na Jibril Kasila hakucheza nini?
Mpira.
Bali alicheza mwili.
Mwili wa Joseph Gede.
Huo ni ambayo inaonekana. Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty.
Clear penalty.
Sasa ile ilikuwa, kuna mtangazaji mmoja anasema ile 0-0 kubwa ile. Sasa nashangaa ile ulikuwa unaitazama kabisa kwa engo ya ukubwa kabisa, yani unaitazama kabisa kwamba mwamuzi, nashangaa kwanza mwamuzi alikuwa eneo la karibu kabisa.
Yes, ameshuhudia scenario nzima.
Yaani mimi naamini mwamuzi kwenye ile eneo nimekwambia.
Movement nzima ameiona Hussein Katanga.
Yes. Kwa ile eneo naambia kwenye eneo la 18 alikuwepo ndani ya 18.
Yes.
Na achana tena kwenye ile D, alikuwa kwenye eneo la 18. Sawa, ambayo tukio alikuwa anaweza kushuhudia vizuri.
Yeah.
Lakini sijajua ametumia labda kama bode, ukitazama bode la Jibril Kasila ni kubwa kuliko la Joseph Gede, huenda kama labda kuna kitu ambacho kimejaribu najaribu kutafuta ambacho kimemfanya mwamuzi asiweze kulingamua ile tukio vizuri.
Hapana. Pale Natamani nitie neno ile kamati ya masaa 72, mimi nitasubiri ripoti yao.
Ndio.
Nadhani baada ya siku 3 zijazo hapo watatoa taarifa.
Ndio.
Kamati ya masaa 72 sidhani kama inaweza kamwacha salama mwamuzi Hussein Katanga kwa kitu ambacho amekifanya kwa upande wa Singida Black Stars.
Ndio.
Pale tunatazama game tayari iko tied 1-1.
Ndio.
Njoo nije, njoo nije, kila timu ina intention ya kupata bao la utangulizi. Tazama mwamuzi distance aliyokuwepo kwa maana ya Hussein Katanga.
Ndio.
Tazama movement ya Jibril Kasali kutoka golini kusogea kwenye mpira ambao Gede alikuwa anaumiliki kwenda kufanya attempt.
Kuja mpira. Ndio.
Amekwenda kulala, Ameukosa mpira akamvaa Joseph Gede na mpira ukaendelea, haukubadilisha direction. Endapo ule mpira ungeguswa na golikipa wa Simba Jibril, tungeuona unabadilisha direction, usingeelekea kule kwa unaelekea, bali ungebadilisha direction either kwenda mbele au pembeni mwa kiwanja.
Na golikipa Kasira, maana ulienda usawa wa Gede alikoupeleka mpira.
Yes, ina maana kwamba ule mpira hakuna aliyeugusa. Baada ya kuukosa Jibril akaenda akavaa mwili wa Joseph Gede.
Yaani Gede ndiye alikuwa wa kwanza kucheza mpira.
Kwa hiyo to me ilikuwa ni penalty halali zaidi.
Ni clear penalty.
Kamati ya masaa 72 inaweza ikamla kichwa huyu, kama wanavyosema hawa watoto wa mjini kwamba akaliwa kichwa mwamuzi wa kati Hussein Katanga.
Hussein Katanga ndio
Tukija kwenye bao la kusawazisha la klabu ya Singida Black Stars, inapigwa cross na Lamine Jaju, anakwenda juu mshambuliaji winga yule wa pembeni pia wa Singida Black Stars anakuja anapiga kichwa mbele ya Shomari Kapombe.
anaruka kichwa, ndio mbele
Tatizo lilikuwa ni kwa Shomari Kapombe kuruhusu kuisoma jezi ya mchezaji wa Singida Black Stars, akampatia upenyo wa kwenda juu kwa kimo cha Kapombe na kimo cha mfungaji wa bao.
wa bao.
Hakuna kimo kikubwa sana kati yao, lakini akaweza kumruhusu kosa kama lile.
Kapombe ni mrefu kuliko aliyefunga, ndio.
Yes, kumzidi aliyefunga na aliyepiga kichwa. Kwa hiyo akaruhusu bao la pili kwa upande wa Singida, bao la kwanza la kusawazisha kwa upande wa Singida Black Stars. Kwa uzoefu wa Shomari Kapombe, experience yao alikuwa nao, tunazungumza, anakuja anafanya uzembe wa namna hii. Mimi pale direct na ilaumu safu ya ulinzi ya klabu ya Simba, haswa Shomari Kapombe ambaye bao limefungwa mbele yake.
Mimi nataka nikukumbushe, tuanze na la ni kibaba, ni nani huyu wa Yanga? Mchezaji, na achana mchezaji wa Yanga huyu alifanya makosa kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ya Al Ahly na Yanga.
Joseph Gede. Frank. Yes.
Alifanya ubeki Israel Patrick Mwenda. Wakati Mohamed Trezeguet ana baada ya cross ilitolewa na Hani, kama unakumbuka vizuri, alitoa cross ikamkuta Trezeguet, ambaye Trezeguet alikuja kama anamdanganya hivi ile wakati anakuja kudeshi yuko mbele yake, akajikuta anasoma yes, the same imekuwa ni ya leo hii.
Yes, Mohamed Hani. Yes.
Rudi kwa Jaja, mimi naanza kwanza, tuanze kwa aliyetoa cross, Lamine Jaju aliyetoa cross.
Lamine Jaju.
Mtazame eneo alilopo, ni lazima awepo Nickson Kibabage kwa ajili ya kumfanyia coverage. Lakini ambaye yuko pale wapo watu wawili, ambaye yupo Chama, yupo Vincent Aura. Sio tunajaribu kuelewana.
Yeah.
Yaani yupo na namba 10 na nambari 11 katika eneo ambalo alitakiwa awepo nambari 3 wa majukumu yake. Yeye anakuja wakati cross ishafanyaje?
Shapi.
Ishapigwa, yeye ndo anakuja kurudi. Kwa hiyo structure cha kwanza ilianzia hapo ya ulinzi kwamba Kibabage anachelewa kutoka kule wakati anapoenda na timu anachelewa kurudi kuja kufanya nini? Coverage ya nyuma, anasahau majukumu yake. Anatakiwa ashuke mtu mwingine. Vizuri alishuka Rushine. Aliposhuka alifanya nini? Maana alifanya nini miguuni mwake? Hakuweza kumgasi vizuri, Jaji akaweza kutoa cross. Wakati anatoa cross, Shomari Kapombe amesimama katika eneo la 18. Tunamtazama, yupo yeye, yupo Ismaili Tule, mtu anakuja anapita katikati yao. Katikati yao ndipo anakuja kupiga kichwa. Shomari Kapombe anabaki kuwa nyuma yake kwa ajili ya kusoma jezi. Kwa hiyo unaanza kuanzia structure ya ulinzi ya Simba ambao unaweza kusema, ndio maana nikakwambia leo Simba wakati walikuwa wakipoteza mpira, unaona kama namna walikuwa slow sana katika swala la kucheza hii leo.
Huyu ni Hassan Sadam bwana, anazidi kushusha madini kweli kweli yaliyotokea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba ambaye ameondoka na alama zote tatu. Hassan Sadam, twende sasa kwenye tukio la mwisho ambalo limekuja kuamua mchezo.
Ndio.
Pasi kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akamchungulia Elie Mpanzu yuko wapi, akapenyeza mpira.
Ndio.
Kosa ambalo lilifanya Singida Black Stars ni wale tu center backs wa mabeki wa kati Abdul Malik Zakaria pamoja na Kennedy Juma, wakadhani ya kwamba Elie Mpanzu yuko kwenye eneo la kuotea, wakadelay kwenda kumfanyia marking na kuupora ule mpira.
Abdul Malik Malik na Khalid na Kennedy Juma kuotea, ndio.
Elie Mpanzu akareceive, akatulia vizuri, akamtazama golikipa Metacha Mnata amekaa vipi, akaweka mpira kambani.
Akamchambua goalkeeper.
Dakika 90 zinatamatika, mnyama 2 Singida 1, alama tatu muhimu ambazo Elie Mpanzu leo ameibeba Simba mabegani.
Unaona, nitaka tena nikurudishe nyuma. Yaani nataka twende kwa mfano. Tunarudi goli alolifunga
Anicet Oura.
achana na la Yanga lilifunga Mudathir Yahya basi katika mechi yao ya Singida Black Star, pasi anaitoa Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Prince Mpumelelo Dube ndo alishuti. Alishuti, structure ni ile ile ya walinzi wa Singida Black Star. Ndio maana tunalalamikia walinzi wa Black Star.
Yes.
Badala kuacha nafasi wao wanahangaika na mwamuzi kulalamika kwamba yupo nini?
Offside.
Yupo offside. Akareceive mali vizuri Prince Mpumelelo Dube akashuti. Metacha Mnata akasave ikamkuta Mudathiri akaweka kambani.
Mudathiri. Rebound, second ball, akaweka kambani.
The same kwa hili leo. Elie Mpanzu anatoka nyuma yao. Anatoka nyuma yao.
Wakati huo Chama ashamtazama.
Yes.
Ukitazama kama ndio maana nikasema ile ndio brain ya Simba. Chama amemtazama kwamba huyu tayari, na ukimtazama jaribu kutazama mikimbio ya Elie Mpanzu. Kama ni beki ambaye umepewa, umekuwa assigned na hilo jukumu.
Yes.
Nafikiri lazima hapo naye kuna beki lazima tuanze kumuuliza, hasa Lamini wa huku pembeni ambaye ndio beki namba 3, kwa sababu yeye ndo alikuja na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akajikuta ameingia kwa wale watu watatu, wakati bado amekaa kung'ang'ana ni offside. Chama alishamuona akamwekea mpira, anafunga goli zuri. Kwa hiyo ina maana tunaanzia kwanza beki huyu ambaye Chama nani Elie Mpanzu alitokea pembeni, anakuja kuingia katikati ya mabeki wawili, anakuja kumtazama golikipa akiwa wazi.
Kwa nini usiwalaumu mabeki wa wakati ambaye ni Kennedy Juma pamoja na mwenzie Abdul Malik Zakaria ambao ndio walikuwa wanamtazama hata Elie Mpanzu mpaka anainua mikono juu, ina maana wanamuona kwamba yule pale Elie Mpanzu, ila tunaamini yuko kwenye eneo la kuotea.
Mikono ya offside, ndio. Ndio.
Makosa waliyafanya wale, ila mimi cha kusifu zaidi ni jicho la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutazama kwamba huyu ni Elie Mpanzu, yuko mabeki anawatazama hivi, anataka kumake runs kwa maana kufanya mikimbio, wacha niinue mpira udondoke nyuma ya mabeki.
La mwamba. Ndio.
Wakati Elie Mpanzu atakimbia au kute mpira nyuma ya migongo wa mabeki wa Simba, ndio kitu pia ambacho kimekuja kuaminisha kwamba pengine Elie Mpanzu mpira umemkuta kwenye eneo la kuotea, kumbe mtu alifanya mikimbio.
Alikuwa la kuotea. Mikimbio.
Hiyo ni anticipation kutoka kwa mwamba wa Lusaka, amekuwa na jicho kali sana kuipitisha pasi ya namna ile. Analisivu Elie Mpanzu, anamtazama golikipa Metacha Mnata, anachagua nafasi na anaweka kambani. Mimi sifa hapa nazipeleka kwa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kwa pasi aliyoipiga ile, tunasema ni pasi ya dhahabu aliyoipenyeza kwa Elie Mpanzu.
Ni pasi ya dhahabu, lakini mimi naweza nikasema kosa kwa sababu Mpanzu alipomtazama Elie Mpanzu ana mpira, ukimtazama yeye ndo alianza kumtamanisha mikimbio ya pasi. Kama ukimtazama wakati Mpanzu anaanza kujiposition kukimbia, ni kama alikuwa anamtamanisha Chama, bana mimi nishafika kwenye nini eneo, wewe niwekee tu mpira, alafu mabeki wakabaki tu kunyanyua mikono.
Eneo. Tunamalizia hapa Hassan Mnyama, game yake ya 12 leo, sio?
Ndio.
Ameshinda mechi 8, katoa sare game 3, kapoteza mechi 1 mpaka sasa, alama 27.
Ndio. Ndio, nyuma ya JKT ambaye anamzidi alama moja na ana michezo mingi, ndio.
JKT Tanzania na michezo mingi zaidi, lakini pia nyuma ya Young Africans ambao ni vinara wa ligi. Dalili za mnyama kwenda kwanza kupambana na Yanga kwenye ubingwa licha ya kwamba tayari kuna gap 5. Kwa Simba hii inawezekana.
Lolote linawezekana. Tulishasema kwamba kama Yanga tu so far tu, yani anamwangalia nani wa kumstopisha Yanga. Kama ikishindikana mpaka wakutane tena msimu ujao itakuwa kipengele, lakini kama saizi kuna namna mtu atakayempunguzia alama Yanga ndipo tutaweza kuzungumza mengi, lakini bado resi tutasema bado ligi ndo kwanza mwanzo, mechi ya 12 Yanga naye kesho mechi yake ya 12, kwa hiyo unaweza kusema bado tuendelee kusubiri.
Kwa upande wangu leo nyota wa mchezo nimempatia kocha wa Simba Steve Barker kwa substitution ambazo alizifanya na zimekuja kumlipa. Hata Mwangosi mwenyewe aliingia licha kwamba hajafunga, ila kuna nafasi alipata free header alipiga.
Ndio.
Metacha Mnata tunasifu ubora wake, alijiposition kwenye eneo sahihi akaiokoa Singida Black Stars.
Metacha
Kwa upande wangu mimi ni Steve Barker. Wale wachezaji 22 sijawagusa kabisa. Leo nyota wangu wa mchezo ni Steve Barker, kocha wa klabu ya Simba. Kwa upande wako?
mimi naomba nimpe Clatous Chota Chama.
Na sio Elie Mpanzu aliyefunga bao la ushindi.
Hapana, ndio, lakini hebu tumsifa aliye.
Na pengine ndo atakuwa amechukua tuzo.
Je, wenda asingeimpa
Basi hii itakuwa nzito zaidi kuamua, lakini kwangu ni Steve Barker. Yeye anasema ni Clatous Chota Chama ambaye alitoa pasi ya bao kwenda kwa Elie Mpanzu. Huyu alikuwa ni Hassan Sadam, langu jina ni Alois Sagara.
aliyetoa alama 3.
Tumekupitisha kwenye matukio makubwa, lakini pia mchezo jinsi ulivyokuwa kati ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba ambaye ameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Haikuwa rahisi, mashabiki wa Simba nakwambia muhimu ni alama 3 wameondoka nazo kutoka Airtel Stadium huko mkoani Singida. Kituo kinachofuata ni TRA United, wakusanya mapato hawa wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo ya Juma Mgunda.
Na leo ameibuka na ushindi dhidi ya Namungo. Wanakutana walioshinda wawili.
Ebana, tumeyapitia matukio mengi zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma kamera ni Mr. Paco, ndiye ametufanya sisi kuonekana angavu zaidi kwa maana ya muonekano wa HD high definition, wazungu wanasema hivyo. Tumeweza kuonekana kwa uzuri zaidi, lakini nawe unakaribishwa kwenye uwanja wa comment kuweka neno lako pale. Je, Simba ya leo unamsifu mchezaji gani? Vipi kuhusu mwamuzi Hussein Katanga? Wapo ambao wanamlaumu kweli kweli. Je, nawe lawama zako unazipeleka kwa mwamuzi wakati Hussein Katanga? Weka maoni yako hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele kwa maana notification, ili vipindi vinavyopanda direct unapata taarifa moja kwa moja. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Kesho ni zamu ya wananchi dhidi ya Tanzania Prison.